Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach, na karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mtu kauliza swali kwamba je, ex wangu anahitaji mambo gani ili arudi kwenye maisha yangu? Inawezekana hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikikuumiza kwa muda mrefu sana. Unajiuliza maswali hivi kwamba ex from nowhere kaniambia, oh, I'm busy, oh, leave me alone, kwamba niache kwa sasa, kuna mambo mengi nayafanya, au kila mmoja aishi maisha yake, au mimi sasa hivi sijisikii kuwa kwenye mahusiano fulani. Kwa hiyo hizo ni kauli ambazo amekwambia na unashangaa hivi kweli anahitaji nini sasa arudi? Na ameshakwambia kwamba I don't want you now. Kila mmoja aishi maisha yake. Ex wako anachokihitaji cha kwanza kabisa ili aweze kurudi kwako ni kutii kauli yake, kutii ombi lake, kumsikiliza anataka nini na amtimizie kile anachokihitaji. Sawa, alichokiomba ni kitu kinachokuuma, alichokuomba ni kitu kinachotesa, alichokuomba ni kitu ambacho yani hakika hakikupi furaha hata kidogo. Na mimi nakubali hicho kitu, sipingi, sikatai, ni kitu ambacho kinakuumiza. Yani ni mtu ambaye umetoka naye mbali, labda mmefanya mambo mengi, mmekula starehe fulani, mmeshiriki kwa kiasi fulani, yani mmefanya kila kitu wote, na wewe pia kwenye mindset yako unakuwa unasema yes, nimempata mme sasa au nimempata mke sasa, kwa acha nitulie, acha nijiachie. Sasa ex baada ya kuondoka kwako, anachokihitaji ni utii wako wa kile anachokisema. Lakini ukiachana pia na utii wako kwa kile anachokisema, ni kumweka mbali, ukamsahau, ukamwondoa ndani ya moyo wako. Najua muda mwingine ni ngumu sana kuondoa kitu unachokipenda moyoni mwako, lakini usipojitahidi kuondoa kitu unachokipenda moyoni mwako, kwenye mikono uwezo ukakipokea. Huwa kuna kanuni hivi kwamba kitu chochote kwenye maisha unachokiweka ndani ya moyo, kwenye ulimwengu wa mwili huwa kinaondoka, mkononi kinaondoka. Kwa hiyo kitu chochote unachokipenda hakikisha kisikae ndani ya moyo wako. Let's say watu wengi wanahitaji pesa, hakuna mtu asiyetaka utajiri. Lakini kwa nini asilimia kubwa ya watu wengi hawana pesa na ni maskini? Ni kwa sababu pesa wanatembea nazo moyoni, wanatembea nazo akilini, mikononi hawatembei nazo. Lakini wakibadilisha mindset, wakaacha kutembea nazo moyoni, akilini, mikononi zinakuja. Lakini ugonjwa, kwa nini unawapata watu wengi? Kwa sababu wameuondoa moyoni. Yaani hakuna mtu anayetaka kuumwa, hakuna mtu anayetaka mikosi, hakuna mtu anayetaka majanga, hakuna mtu anayetaka kuachwa. Sasa kwa nini pasenti ya watu wengi wanateswa, wanaachwa, wanaumizwa? Kwa sababu wameweka. Yaani nikiwa na maana gani? Kitu unachokiogopa siku zote kwenye maisha, yaani unataka kiondoke kwa lazima, unakifukuza kwa lazima. Kwa hiyo unajifanya kama umekisahau. Kile kile kitu ambacho unajifanya kama umekisahau, haukitaki kitokee wala kwenye maisha yako, hicho hicho ndio kinaanza kuja kwenye maisha yako. Sasa leo nataka ujue kwamba ili ex wako arudi, mwondoe moyoni ili aje mkononi, aje kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni kuongeza mvuto wako. Ni kweli yawezekana unahisi baada ya kuacha ni mtu alikuwa anakusupport, yawezekana ni mtu alikuwa anakutia moyo, ni mtu alikuwa anakupa hamasa muda mwingine. Sasa ile hamasa ambayo ulikuwa unategemea mpaka uipate kwa ex wako, anza kuitengeneza mwenyewe. Anza kuboresha maisha yako. Kwa sababu ukihalisia hakuna mtu yeyote anakuwa anahitaji awe kwenye mahusiano na mtu ambaye ana hadhi ya chini, hana mwelekeo, tegemezi, haeleweki. Leo ukibadili mindset ukawa ni mtu wa thamani bora, unayejituma, unayepambania maisha yako, na kupa uhakika kwanza hautoanza kusumbuka tena na ex, kwa sababu si una maisha yako. Watu wanaohangaika sana, oh ex wangu sio ex wangu, ni kwa sababu you don't have something to do very important. Kwa hiyo anza kubadilisha mindset yako, badala ya kuanza kumtegemea na kutegemea mpenzi wako au ex wako akupe furaha ndo ufurahi.
Anza furaha yako mwenyewe, tengeneza furaha yako mwenyewe, tengeneza maisha yako mwenyewe. Watu wengi wanaoteseka ni wale watu waliokabidhi furaha zao kwa watu wengine, wanaowategemea watu wengine wawape furaha, wanaotegemea watu wengine wawachekeshe, wawape ahueni ya maisha, lakini hakuna furaha kutoka kwa mwanadamu 100%. Hichi kitu lazima ukijue. Kwa hiyo kama ulikuwa unahitaji ex arudi kwako, tengeneza furaha yako mwenyewe, tengeneza maisha yako mwenyewe, boresha maisha yako mwenyewe, jikubali, jithamini, jiamini, na hakika na kwa uhakika atarudi. Ex anahitaji mtu jasiri anayeweza kusimama mwenyewe, ana uwezo wa kuchukua maamuzi yake mwenyewe, ambaye hatolia hata kama ameachwa, hatosumbuka hata kama ameachwa, hatoteseka hata kama ameachwa. Leo nataka nikwambie kwamba ukibadilisha hiyo mindset, nakupa uhakika ataandamana mpaka arudi kwako. Naitwa Kocha Johaness John, Love Life Academy, be a shining star. Thank you for watching.